Bismillahir Rahmanir Rahim. Sadaqallahu al-azim wa balagha rasuluhu an-nabiyyu al-wafiyyu al-karim. Wa nahnu ala ma qala rabbuna wa khaliquna wa raziquna wa ba'ithuna wa nasiruna wa man ilayhi masiruna wa waliyul ni'mati alayna min ash-shahidin lahu min adh-dhakirin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ammana bil ghufran wa ammana bil ghufran waj'alna lil-lisan. Allahumma ij'alhu lana nuran wa imaman wa hudan wa rahmah. Allahumma ij'al al-Qur'an al-azim rabi'a qulubina wa jilaa humumina wa ghumumina wa shifaan li sudurina wa kashifa kurabina wa ahzanina wa kafaratan li sayyiatina wa barakatan fi arzaqina wa sa'atan fi akhlaqina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa fahimna minhu ma kharana wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layla atrafa an-nahara bada ma abqaytana واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم واشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا برحمتك يا أرحم الراحمين. قوله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون. Tuko katika surati Yasin aya ya 23. Insha Allah tutaendelea kama ada tulivyozungumza jana, tuzungumze kwa uchache na ndugu yangu bwana Ustadh Fadhil naye azungumze kwa uchache, tumwatie mzee wetu ambao kwamba ndio kiu kikubwa, tusikie mazuri mengi kutokana na kwake, na inshallah yatupe nafu tulioko hapa tena wa jami'ul mu'minina wal mu'minat insha Allah taala. Aattakhidhu min dunihi, tuko katika kumweleza bwana mkubwa kabisa sahibu Yasin Hubayb an-Najjar, ambapo Habib an-Najjar, tuko katika mazingatio makubwa tutakao kuyapata na imani kubwa tutakao kuipata kwa huyu bwana mkubwa Habib an-Najjar. Tukaeleza jana na tukaelezewa kwa urefu sana kwamba katika msimamo aliokuwa nao ni kuwalingania wale kaumu zake na kuambia wama liya la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un, yani ni nani mimi simwabudu yule ambaye kwamba aliniumba mimi na kwake mutarudi. Tukatolewa hapa na Al-Habib Al-Allama falsafa kubwa kabisa ya uongozi, kwamba huyu bwana alipokuwa ni muongozi ndio akatumia kilma hiki kwamba nyinyi munani na mimi hamuniwati nikamwabudu yule ambaye kwamba alioniumba mimi, kana kwamba ni kwamba kwa nini nyinyi hamutaendelea kumwabudu yule ambaye kwamba aliwaumba nyinyi. Tukaelezwa hapa haswa sisi maduati katika kulingania, tutahadhari kubwa katika kuambia watu lile lilioko, kwani kuwasimangiza watu kwa lile lilioko, kuliko mtu kutuambia sisi au kuliko mwenyewe ukasema mimi ukajitoa wewe ukawaangamiza watu. Tukapata falsafa kubwa hapa na tumewezeka kwa uzuri sana, na inshallah tutashika hii ni hikma ya katika kuongoza, sababu kuongoza si mchezo. Mtu anaweza kutoka hapa msikitini tukawa peke yako, lao hatujui nani kuzungumza hapa, na ikiwa maporini ndio kabisa waweza na kuuawa. Tukazungumza hapa kwamba ulamai tafsiri watuambia kule kuzungumza kwamba yeye kutaja fitra, kwamba yeye amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumuumba, kisha akawasingizia wale umma wake, na kwa Mwenyezi Mungu nyinyi mtaregezwa.
Hii ilikuwa kwanza ni nasaha kuwapa watu wake. Na nasaha hii alipata wapi? Ameipata kwa wale tumi ambao kwamba walikuwa wametumilizwa na Nabii Isa, kwamba tuwafuate hawa tumi ndio sisi tutaongoka. Na yeye akaona manufaa mengi. Alikuwa ni mgonjwa wa ukoma akapoa, alikuwa ni maskini fukara akapata maisha mazuri. Jamani, tuwafuate hawa. Kisha sasa akawasimangiza, hata wewe pia utawafuata hao. Akamwambia, wamali la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turjaun, ni nani mimi simwabudu yule ambaye kwamba aloniumba mimi na kwake mutaregeshwa. Sasa basi asema, aattakhidhu min dunihi, je, nishike asokuwa Mwenyezi Mungu aliha kuwafanya waola? In yuridni arrahman, akinitakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bidhurri madhara la tughni anni, hainifalii kitu mimi, shafaatuhum, maombezi yao hao masanamu, shay'a, kitu chochote. Ulisikia sanamu kumwombea mtu kwanza? Tena wala yunqidhuna, wala hawawezi kuokoa katika hayo mambo mlionao nyinyi. Hapa tumemwelewa huyu bwana, kuna kitu chaitwa imani. Ule sahibu Zubaida kwamba nini, inna shaqiya la shaqiyul azali wa aksuhu saidu lam yubaddali. Ule mtu ambaye kwamba yeye ni shaqii tangu alipozaliwa na mamake, basi atakufa vile vile, ni kina Abu Jahali tena na kina Utba na Shaiba tena wa amthalu. Lakini wa aksuhu saidu lam yubaddali, na alokuwa mema habadiliki, kina Bilali na wengineo na kina Habibu Najjar. Huu ulikuwa ni mfano mzuri sana ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka kukuongoza ameweza kuelewa kwamba kuna kitu chaitwa masanamu, mtu akichonge mwenyewe bao, jiwe, unga, tende, kisha uketi mwanadamu wewe akilun wala bibu, Mwenyezi Mungu amekupa akili ukaziabudu. Sasa huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshakumpenda. Hii ni katika hubi kubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuweza kumfikiria kuna kitu hiki hakifai, ambapo kwamba kuna watu wamekufa haswa kwamba wao waelewa kwamba haya masanamu ni kitu cha sawa. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam katika matembezi yake baina ya kupita peponi na kupita motoni, akamwona bwana aitwa Amr bin Luhai. Akamuuliza Jibril, man hadha? Mbona na kijitu kimatata matata hivi, hakimu huadhibishwa? Akamwambia, huyo ndio man ghayyara dina Ibrahim alayhi salam, huyo ndiye mtu ambaye kwamba alioibadilisha dini ya Nabii Ibrahim. Hebu binadamu gani atabadilisha fikra na dini, dinu fi sama, dini iliyoletwa na mtumi? Lakini kuangamia ilikuwa kama namna hiyo. Sasa Mwenyezi Mungu huko aliko kumtia adabu pia. Isitoshe, huyu ndiye ambaye kwamba aliwaita Waarabu waabudu masanamu. Haya sasa, ikiwa hoyo muasisi wa mambo uko katika dhiki na taabu, itakuwa wewe leo uabudu masanamu ndio faulu? Sasa huyu bwana ni moja kwa moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpenda. Ndio tukizingatia katika nasaha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atuambia ya ayuhan nasu dhuriba mathalun fastami'u la, enyi wanadamu, enyi Waislamu, nyinyi mmepigwa mfano, hebu sikizeni mfano kama hunu. Innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaba, wale watu ambao kwamba wawalingania hao masanamu yao na majiwa yao na mizimu wao, hawa hawa wanaabudu, hawawezi kuumba mfano wa nzi. Hata mimi na wewe hatuwezi kuumba, lakini ulikuwa ni mfano. Sanamu haweza kuumba kitu, hata watu wakete wamwabudu tena. Wala ijtamau la, hata hiyo mjisanamu ikakusanyika, haya kwanza saa ngapi atataharaki kitu kina ruhu gani sanamu? Lakini ni mfano huu wa kusimangizwa binadamu. Binadamu amepotea. Sisi walimu, kuna mfano upiga madrasa, kuna kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakijui, sisi tukijua. Kuna kitu sisi tukijua, tena sio binadamu, sisi tukijua, Mungu hakijui. Ma hadha ashay, Mwenyezi Mungu hajui kwamba kuna wapili hapa na watatu, mimi na wewe. Subhanallah.
Binadamu kuwa na fikra mpaka namna hii, basi hii miji sanamu hata ikakusanyika namna gani, ikakusanyika ili maana yake wawe hawawezi kuwa. Wa in yaslubuhum dhubabu shay'an la yastanqidhu, hao miji sanamu hata nzi akaja katua, yani lao hata akapokonya kitu wao hawawezi kujiokoa. Dhaufa talibu wal matlub. Sasa Bwana Habibu Najjar ameshakuelewa kwamba kitu hiki si kizuri, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweza kumuokoa. Atakhidhu min dunihi aliha? Naam, hakadha. Wallahi Mwenyezi Mungu ni mkubwa kabisa. Mwenyezi Mungu ni mkubwa kabisa. Mwenyezi Mungu akitaka kumuongoza mtu ni kufumba na kufumbua, na akitaka kukupoteza hata si kufumba na kufumbua, hapo ulipo wewe utakuwa umeshakumalizika, umeshakuwa ni mtu wa motoni. Lakini huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpenda. Bwana mmoja aitwa Ibn Abi Laila asema subaqul umami thalatha, kuna watu watatu katika maoni yake na ilmu yake, asema hawa ni watu wakubwa kabisa katika ulimwengu. Wa kwanza akamtaja ni Sayyidina Ali bin Abi Talib, ma abada sanam, hakuabudu sanamu hiyo. Na huyu akasema ndiye bwana wao. Na wale watu ambao kwamba walomwamini mtumi wakaweza kumkufuru Firauni, na watatu wao akampanga ni bwana Habibu Najjar. Hawa ndio mabwana wa umma. Naam, bwana huyu ameshafaulu kwa sababu amekitukia kitu. Hata mimi wewe na leo tuwe na elimu yetu hapa, hatuwezi kutukua hiki kipia tukakifanya ni Mungu wetu. Wengine hao mpaka sasa waabudu ng'ombe. Hebu niambie binadamu kuabudu ng'ombe, elimu hizi zilioko, makompyuta yaliyoko, maelimu haya, mtu enda kaabudu ng'ombe kawe ni Mungu wake. Lakini huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpenda, akasema atakhidhu min dunihi aliha, je nishike yani min dunihi asokuwa Mwenyezi Mungu aliha waola, in yuridni arrahmanu bidurri, akinitakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala midhara, la tughni anni shafa'atuhum, hawawezi, la tughni anni, hawawezi kunikwasia mimi, yani shafa'atuhum, kuniombea tena shay'an, kwa kitu chochote, wala yunqidhuna, wala hawawezi kuniokoa. Inni, akaanza mwenyewe kuendelea huko, inni idhan la fi dhalalin mubin. Wakati hono ikiwa mimi nitaabudu masanamu. Bwana Habibu Najjar tumweleza mtu jamani, tushike imani yake. Huyu ni mtu mkubwa kabisa huyu, aliweza manake mtu mara nyingine anaweza kuingia mahala ikawa sasa mwenye kumuuliza swala hakuna hapo, hakuna hadithi, hakuna shekhe, hakuna mwalimu, ni kutumia fikra yako ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuwafikie. Huyu akaweza kutumia fikra ya kuweza kuelewa kwamba masanamu hawafai, akasema kwamba mimi nikiwafuata hawa masanamu, inni idhan la fi dhalalin mubin, hakika yangu mimi nitakuwa ni katika upotevu mkubwa kabisa. Sasa tayari hapo imani ya bwana mkubwa huyu asema inni amantu birabbikum fasma'un. Sasa pana lugha mbili hapa ulama watuambia inni amantu birabbikum fasma'un, ni kwamba wale mursaluna, wale tumi waliotuma, akawaambia mimi nimeamini Mola wenu, tena fasma'una maana yake nishuhudilieni na mimi kwamba nimeamini. Ulama wengine wasema la, aliwaambia wale wale wapotofu wake, inni amantu birabbikum, mimi nimemwamini Mola wenu. Sasa hapa yani inni amantu birabbikum alladhi khalaqtukum fasma'u qawli wa'malu binasihati. Mufassirina watuambia hapa aliposema amantu birabbikum alirukiwa wakamshika tena akiwa ni mashati tena, wakamshika matangozi yale, wakampiga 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 sana, wakampiga kwa mawe. Ulamai wasema huyu bwana alipigwa akapigwa akapigwa mpaka ule mwili wake, zile tumbo zikatokea kwa tupo yake ya nyuma kwa kupigwa. Ataktuluna rajula an yaqula rabbi Allah, mamua mtu kosa lake yeye kwamba kusema Mungu ni mmoja, lakini ndio alilolipata hiyo katika kuongoza kwake.
Inni amantu birabbikum fasma'un qila udkhulil janna. Katika ile bahati aliyoipata kule kuuawa kwake na kuadhibisha kwake, alipokufa tu qila idkhulil janna, ingia peponi. Haya, amekusha kufa huyo bwana, amekusha kuzikwa huko, asema akiwa chini kaburini, qala ya laita qaumi ya'lamun, natamani wale kaumu zangu wanijue. Kwa ajili hiyo ulama wasema huyu aliwanasihi watu akiwa uhai, amewanasihi watu wake akiwa amekufa. Utapinga? Na aya hii yaingia kwamba Waislamu kwanza tuamini kwamba maiti pale anapokufa asikia. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam atuambia maiti pale wakati tunapomzika baada ya kuondoka, yasma'u qar'a ni'alihim, asikia zile sati kaka kaka oyo mpaka mtu wamisha. Hilo ni la kusikia. Basi husema haswa hawa watuambia kwamba maiti hasikii hasikii hasikii. Kwanza maiti asikia. Haya basi ikiwa hasikii hunena. Sasa la kunena na kusikia kubwa zaidi ni lipi? Ni hili la kunena. Qila dkhulul janna. Haya, sikizeni pepo hiyo. Sasa pepo jamanini, sisi hivi tunafikiria kwamba pepo tutaingia kama tunavyokunywa shurba na chai na juice. La, kuna kazi kubwa huko. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ama hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Hivi sisi tunafikiria ile pepo itaingiwa tu na tusijulikane na subra yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wazulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrullahi qarib. Hiyo ndio pepo jamaa. Hiyo pepo tusikiao ndio hii. Na kuna sisi kama jana Al-Habib Said Muhammad alizungumza kwa uzuri sana. Ile imani kisasa, lau hivi yakatokea mambo hivi, twendeni ya kidini, hayo ni misikiti pengine, ni madaris pengine, ni Uislamu. Jamani, twendeni kama wana chifu, kuna watu wengine watakimbia. Twendeni kama wana dio, watu watakimbia. Twendeni kama wana inspector polisi. Sasa hoyo polisi si amewekwa kutotoa matatizo yetu? Hoyo jaji, kwa jaji atanifunga tu. Wamewekwa hawa watu kwa ajili, lakini kwa zile imani zetu na sisi tunataka pepo. Basi hapo huko nkutetea msikiti watu ukimbia, huko nkutetea madrasa watu ukimbia, huko nkutetea Uislamu watu ukimbia. Hii ni pepo. Mwangalieni Bwana Habibu Najjar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sura alivyompenda. Qila dkhulul janna, aliambiwa bwana ingia peponi. Qala ya laita qaumi, natamani kaumu zangu wajue. Inshallah na sisi Mwenyezi Mungu atatupa imani. Labe.
Umemaliza maneno wajua nini? Watajua kesho.
Naam. Naam habibi. Qala ya laita qaumi ya'lamun, walijua nini hawa, wajue nini hawa watu?
Ni kesho atajua.
Hii ndio tukizungumza kwa mzee wetu lazima maneno atupite pite jamani hapa. Tukiwa peke yetu tutarumba rumba. Bima ghafara li, wanijue hao, bima ghafara li, kwa ile Mwenyezi Mungu amenisamehe. Bima ghafara li rabbi, Mola wangu amenisamehe, tena wajaalani, na akanijalia mimi minal mukramina. Hii ndio jaza aliyoipata Bwana Mkubwa. Inshallah Mwenyezi Mungu atatupa imani tuitetee dini yetu, na sisi Mwenyezi Mungu atutie peponi inshallah taala. Asalamu alaykum.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam idha sami'tumul iqamata famshu ila as-salah wa alaykumus sakinata wal waqar wa la tusri'u fama adraktum fasallu wama fatakum faatimmu. Muttafaqun alayhi wal lafdhu lil Bukhari. Hadithi Ya leo ya 390 kwa mpangilio wa kitabu cha Bulughul Maram. Abi Huraira aeleza radhiallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie. Abi Huraira tumeshamweleza mbele. Qal, amesema Abi Huraira, qala an-nabiyyu, amenena mtumi mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wa alihi wasallam, rehma za Mwenyezi Mungu na amani mfikie yeye na ali zake. Idha sami'tumul iqamata, chamba mutakaposikia iqama, famshu, basi tutuluni, ila salati, mpaka sala. Wa alaikum, na yule nyinyi mwilazimishe, wa alaikum, na mujilazimishe, as-sakinata wal waqar, as-sakinata utulivu, wal waqar na heshima. Wala tusri'u, wala musende mbio. Fama adraktum, basi chochote mutakacho kukidiriki, fasallu, basi kisalini. Wama fatakum, na chochote ambacho kimewafutu, faatimu, basi kitimizeni. Muttafaqun alayhi, hadithi hii imepokewa na Bukhari na Muslim. Wal lafdhu lil-Bukhari, ama haya matamshi kwa namna hii yako kwa Bukhari. Hadithi ya leo yatufundisha adabu ya kuiendea swala. Pindi utakaposikia kwa kimiwa na wewe huko msikitini, lakini tayari umeshajiandaa watoka waja msikitini, famsu ila salati, basi tembeeni kwenda katika sala. Uko birikani watawadha, hukimiwa huku, tawadha vizuri, udhu wako ushike vizuri, hakikisha kila kitu umekipa haki yake katika viungo wakati ukiosha, kisha taratibu uje. Wa alaikum, na muilazimishe asakinata, heshima, utulivu. Asakinata, utulivu, kwa maana usifanye haraka. Walwaqar, na heshima, kwa maana usipige mayoye, usinywe sauti juu. Hapa tumepata ya kwamba tukija katika sala wakati kwasaliwa, tuwe na utulivu katika kuilia ile sala, tusifanye haraka na tusipige mayoye. Sababu kwa nini tusifanye haraka tukaiwahi jamaa? Hikma yake na mapendeleo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni ya kwamba wakati wewe umekusudia kuingia katika sala, basi yatekana uyatunge yale ambayo kwamba tayari yamo ndani ya sala. Ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama asema, fa inna ahadakum idha kana ya'midu ila salati fa innahu fi salatin, mmoja wenyu anapokusudia kwenda katika sala huwa tayari yeye uko ndani ya sala. Kwa hivyo ukiwa uko ndani ya sala hufai kuwa na haraka nyingi. Ndiyo Mtume atuambia alaikumu sakinata, Sababu haraka huharibu sala, na wewe uko ndani ya sala pale, na ukiwa uko ndani ya sala hufai kunywa sauti kwa mayoye. Kwa hivyo apele waje katika sala, ndiye Mtume tuambia wal waqar, muwe na heshima wakati mwaitapilia ile sala. Ndio hikma ya Mtume kuzuilia kwenda haraka, na ndio hikma ya kuzuilia kupiga mayowe ili tuwe na heshima. Kisha akasema wala tusri'u, wala musifanye haraka haraka, kanywa hatua kubwa ili wahi jamaa, la, kwa sababu kule katika kutembea pia pana thawabu zake. Ndio tukaambiwa tusifanye haraka, twende mwendo wa kaida, kwa sababu tutapata thawabu nyingi. Inna bikulli khatwatin yakhtuha ila salati daraja. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakika ya kila hatua ambayo mtu anaipiga wakati aenda katika sala daraja. Ukifanya haraka ile hatua itakuwa ni chache, daraja zako za sala itapungua. Lakini wakati ukiwa utaenda kwa heshima na waqar na pasina haraka, hatua itakuwa nyingi, daraja itakuwa tamam. Fama adraktum fasallu, basi kile ambacho mmekuta fasallu, salini. Kwa maana yatumaanisha kipande hiki ya kuwa sala ya jamaa mtu anaidiriki hata katika atahiyatu kabla imamu hajapisa salamu, wewe utaipata jamaa. Kwa hiyo usifanye haraka kujaribia, labda ukaenda haraka tauzu utaharibika na mangineo na mangineo, utapoteza masimu, utapoteza kila kitu. Enda taratibu, kila utaikuta na wewe tayari umepata jamaa, madamu imamu hajapisa salamu. Huvi sawa na alopata takbiratul ihrami. Alopata takbiratul ihrami yeye thawabu zake itakuwa nyingi zaidi, na alopata takbiratul ihrami hawi sawa sawa na aloisubiri sala ndani ya msikiti. Wama fatakum, na kile ambacho kimewafutu, faatimmu, basi kitimizeni insha Allah. Hapa takoma. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam.
Kalale nyumbani. Tukisinzia kalale nyumbani tu ni bora zaidi, tutapata kitanda na godoro. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tuko tarehe 18 ya Ramadhani katika Masjid Al-Azhar, katika siku zetu ambapo kwamba tuhudhuria mbili tu. Kesho inshallah taala dhuhuri tutakuwa na darasa Masjid Kilifi Mombasa Fayadh, na alasiri itakuwa ni msikiti wa Majengo Riadha, na magharibi itakuwa ni Kongowea. Na inshallah kesho kutwa kwanza nitakwenda kucheki afya yangu, kisha tutakwenda Msambweni, tutakuwa na darasa moja mbili tatu kadiri pale nitapopewa ruhusa na daktari. Baada yake tutaelekea Tanzania, Tanga, Dar es Salaam, Zanzibar. Na darasa kubwa katika zote ni ya Unguja, Zanzibar, kwa asili asalatan na hishma. Kwanza asala aliyoweka ni Sheikh Abdullah Bakathiri. Sheikh Abdullah Bakathiri tankufa mpaka yeo ni miaka 90. Haya, mpaka miaka 90 ameweka darasa. Na kuna mzee amekufa mwaka juzi amehudhuria darasa hiyo miaka 80 bila kukosekana hata siku moja. Kisha wahudhuriao ni watu wazima wa hishma. Utaona watu wazima wa heshima na stabu zao, wameketi, wamevaa miwani zao, wasikiza kwa makini. Wewe mwenyewe utaona raha ile darasa. Na siku ya kufunga mpaka ule mzee wa Unguja Seif Sharifu hudhuria na wengineo pia na ulama yao pale na nini. Ni darasa ambayo kwamba utaona raha kuliko darasa za kwetu. Wewe usilale, wewe keti uzuri, wewe usindia kalale nyumbani. Kuzuri sana nyumbani, kuna godoro, kuna kitanda, kuna mafeni. Kwa kututia maradhi tu sisi hapa haina maana yote. Hiyo ndio maana Inshallah. Na darasa yao huwa ni 25, 26, 27. Zamani kwa siku mbili kenda kwa kulazimishwa, kwa sasa ndio wazee ni sisi, nende siku tatu, sababu katika walikuwa Sheikh Abdullah Bakathiri walikuwako takriban mimi ndiye mkubwa wao, hata wale Bakathiri wenyewe, wale Bakathiri wote niwasomesha, mmewayea. Alikuwa makarani yangu ni yeye Sheikh Abdullah Abubakar Bakathiri, ule ndio makarani yangu kabisa. Mimi na yeye tofauti kuzawa ni wiki moja tu. Hapa katika hadithi yetu tutazungumza na nani? Na yule sahibu Yasin, inalaka kule sahibu Yasin, Habibu Najjar. Huyu ni mtu alitolea kwa lugha kisasa parawanja kuwakabili kaumu zake bila kujali, na kaumu zake majauri daraja mwisho. Na wanazuoni wengine wa kitongoji chenyewe kwa ni Antakia katika kitongoji za Sham na Iraq, na yeye alitolea bila kujali, na ilikuwa ni baada ya Nabii Allah Isa alayhi salam. Huyu aliwafuata mitume alipoona ni wa kweli, yeye akawa ni mkweli zaidi kuliko walofuata. Yeye ndio akabaitabi al-mursalina, na yeye fataba al-mursalina, na akakubali litakalo kumpata na liwe. Wa hakadha al-iman. Imani mtu hababaiki. Hata yule Herakli alimwambia Abu Sufyani alipoenda kumtembelea, na huku Herakli alipata barua kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aamini, akitoamini fa inna ma alayka ithmu la arisiyina, utapata madhambi wale arisiyina wote wale wakulima Kirumi wote utapata madhambi. Akauliza huko jamaa yake hapa, akaambia sikia kuna msafara Quraishi umekuja, akabaka uiteni. Herakli ndiye mfalme, maana Herakli Kisra na Kaisara ni kama dola kubwa mbili za sasa, kwamba Amerika na Russia, ambao kwamba waweza kufanya lolote duniani kama Amerika sasa. Sote ni raia wa Amerika, mpaka rais mwambie ndio kuhukumu, rais ndio hukumiwe jamani. Mbona rais wao hahukumiwi hata siku moja? Hata siku moja hawajali kwamba licha kwamba rais wao, hata askari wao hawamhukumu. Mahakama aljinaia hawampeki, lakini rais wetu wa Kiafrika maana hawa ni tiabu tu, ni marais wa kutezewa. Omar Bashir apeleke mahakama, nani apeleke mahakama? Kwanza wapekeni wale waliodhulumu watu wakawaua watu wakamaliza, akina Bush wamemaliza mamilioni ya watu, damu za watu zimepotea, watu wana haki zao. Ajaribu kupelekwa mahakamani yeye, yeye hupewa na heshima. Basi ndio Kisra na Kaisara. Na Kaisar walikuwa kushindana kwa nguvu, muda ushinda huyu, muda ushinda huyu, kama tuliambiwa ndani ya Qur'ani, Alif Lam Mim ghulibatir Rum fi adna al-ard wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibuna fi bid'i sinina lillahi al-amru min qablu wa min ba'du wa yawma idhin yafrahu al-mu'minuna. Mutawala Shahrawi aya hizi alishangaa sana, na wewe utakoshangaa sana kabla hatuingia huku kwa Kisra na Kaisara, maana kuna bishara tano zote na kubahatisha wewe kunena bishara kama hizo. Wewe leo kuna khitami hapa, huwezi kutupa bishara, khitami itakuwa nzuri, watu watakuhudhuria. Yeye sio kesho. Anena ghulibati Rum fi adna ardhi. Kwanza fi adna al-ardhi, Mtume alijua namna gani pale palipopigana ndio adna al-ardhi, chini zaidi ya ardhi. Wengine kwa karibu zaidi, hasi karibu zaidi. Adna ni duni zaidi, chini zaidi katika ardhi zote. Pale kupigana zita za Mtume pale pale ndio adna al-ardhi, chini zaidi. Alipima kipimo gani mpaka kaiwa ni adna ardhi? Hiyo bishara ya kwanza. Na wamepima wenye elimu kwa ile haudhu al-bahr al-mutawassiti ndio adna al-ardhi. Aliwa namna gani? Kwa hapa ni adna al-ardhi, hapa ni a'la al-ardhi. A'la al-ardhi ni kule Himalaya. Himalaya ndio jabali kubwa, a'la jabali fil alami. Wa hum min ba'di ghalabi, baada kushindwa kwao, sayaghlibuna, sayaghlibuna, watashinda si muda mrefu. Haikwambia saufa, saufa ngata nyaka baada ya miaka 100 janga. Sayaghlibuna. Bana wapiganao ni dola kubwa. Wewe mtu uko Mambrui tu inene, yeye kwa pigana Russia na Amerika, hata baada ya huyo alishindwa mwaka baada ya miaka. Watu wa Bashiri, Amerika mwenyewe Bashiri, Iraki ni Siku kidogo tu itatengeza, mpaka hiyo hawezi kuitengeza. Afghanistan mpaka hiyo hawezi kuitengeza. We mtu tu keti ndani ya kijumba chako tunaweza yaghlibuna tu atashinda. Ni ukhatirifu hali ya juu sana. Kama si mtumi ni ukhatirifu, na lazima ukubali kwa huyu ni mtume. Huwezi kunena jambo dogo. Mimi kuuliza sasa tu Suria tu atakushinda ni mfalme, atakushinda ni raia huyu. Hebu niambia tena kwa muda mchache atakushinda nani? Haijulikani. Ghaibu. Hakuna ilikana Libya mpaka hakuyashinda. Watu wakali kutwangana mpaka sasa. Tena fi bidhi sinina, kwa miaka isotimia 10. Nyingine bisha nyingine. Kwa miaka isotimia 10. Lillahi al-amru min qablu wa yawma idhin yafrahu al-mu'minuna. Na siku hiyo ya ushindi wa Fursi na Waislamu watakuwa ndani ya furaha. Binasrillahi, kwa nao wameshinda. Kupambanisha mambo mawili, siku wataka kushinda Marum ndio siku Waislamu watakuwa na furaha na wao wameshinda. Ikafika siku ya Badri, Waislamu wafurahikia Badri na Marum wafurahikia ushindi. Ikitoka Qur'ani maneno ya Mwenyezi Mungu, nani anaweza kueleza mambo kama haya? Eleza wewe mambo ya hapa. Tueleze uchaguzi tu, atakokuwa rais wa Kenya nani? Kutapiga wana mahala gani? Tueleze watakupiga nani? Mjumbe wetu atakuwa ni nani? Tueleze hii hapa Kenya. Kenya hiyo ni uko ndani wewe. Basi Kaisar alikwenda Baitul Maqdis kwa ajili ya ushindi wake kwenda kufurahikia. Akauliza nani alikuwa, kwamba kuna Abu Sufyan ibn Harb. Abu Sufyan kwa ni aladu adai nabii, kamuiteni, kaambia wewe huyu nani wako? Akaambia katika wote mimi ndio akrabi kwa nasaba. Nitakuuliza uniambie kweli. Na nyinyi akinena urongo niambie na mimi nina urongo. Abu Sufyan kabla kunishutua, haimkiniki wale ni msafara wangu kwa nitanena urongo hata na huyo maneno urongo, lakini kakubali. Basi kaniuliza, je, mtu angiao katika swala nyingi utaziona katika Sahih Bukhari mwanzo kabisa. Ukifunga Sahih Bukhari mwanzo gombo la kwanza la pili la tatu utaona hadithi mrefu. Swala tuitakao nini? Hal yartaddu ahaduhum min dini sakhtatan, mtu akasirika akaitupa dini wale walioslimu. Kaambia la, angia katika dini ile kama nini, huwa na imani kweli kweli, huwa tayari kufanya jambo lolote. Kaambia hakadha al-iman idha dakhalat bushashatu au mushashatu alqalb, imani kisha kuingia ndani ya moyo hubadiliki tena. Ukimwona mtu abadilika haya muumini, ukimwona mtu ni khawafi haya muumini, ukimwona mtu ati haya itakuwa hiyo bwana, haya mambo si yetu, haya muumini. Yenu ni yapi? Pilau ndio yenu peke yake, pilau ni yetu. Haya hapa kama yule kijana alikuwa humwasi babake kweli kweli, na baba mpenda kweli kweli. Mwanangu kanunue mtee, kamba siwezi kwenda kununua mtee, kana madukani kule naweza kupotea. Basi mwanangu usafishe mtee, mimi kazi yangu kusafisha mtee, kisafisha mtee pengine mikono yangu yaweza kuumia. Basi tengeza kuni, kenda kutukua kuni pengine zotoka nyoka kaniuma, yeye hakosi udhuru. Basi mwanangu weka majio kupikia, kiweka majio siwezi, mikono yangu yaweza kukatika. Basi weka chungu tupike, kiweka chungu, kaendelee kule ulicho udhuru. Mpaka baba kapika mwenyewe, walikuwa ni wawili, tukapika mwenyewe, kifinika chakula siwezi kufinika, moto waweza kuniumiza. Baba kapika, kafinika, kapakua, katia chakula. Mwanangu ndo ule. Kaambia baba, mmekuasi sana, hapo nitakusikiza. Si uzuri mtu kumwasi babake namna hiyo. Hapo nitakusikiza baba, maana tangu mwanzo hukuasi tu. Basi ndio sisi twende majamaa, msikiti hunyang'anywa. Bana simama. Na sisi ahli sunna yeo tumenyang'anywa misikiti 20. Tumenyang'anywa bakhtatan. Tujamekinya msikiti yetu, milki yetu. Ule lango la Simba ni msikiti wetu waliojenga na watu wetu wa tarika. Madrasati Nuri ni yetu. Msikiti wa Bomma wapi kupeleka Sheikh Nasir ni msikiti wetu. Msikiti wa lango la Papa ni msikiti wetu. Msikiti wa Nairobi Jamia ni wetu. Wa Nyeri ni wetu. Wa Embu ni wetu. Wa Nakuru ni wetu, wa Kisumu ni wetu, wa Mengo ni wetu, wa wapi ni wetu. Misikiti tumenyang'anywa yote. Wa Mwanza msikiti wa Jamia ni wetu. Sisi tuko Mungu huko. Mungu huko. Utaona bana mambo ya Mungu. Kweli mambo ya Mungu huyaona.
Tumeona wazi wakati walipofanya fujo pale mlango la Papa kwa Maulidi, watu 12 wote wamelipwa kwa miezi miwili. Tena wao tu wale waliokuwa ndani ya msikiti kufanya fujo. Hakuna tawili hapa ama mambo ya Mungu. Kwani kulipa wale tu 12 wamelipwa, mwenye kupiga risasi, mwenye kupiga mazisu, mwenye kupinduka na magari kwa hali mbaya, mwenye mpaka. Lakini Mungu hufanya pale atakapo, hafanyi utakapo wewe. Ule Ibilisi anamwambia Nabii Allah Isa, kama yuko kwa Mungu kwa kweli, jaribu itupe kwenye jabali kisha mwambie Mungu akuhifadhi. Ibilisi anamwambia Nabii Isa. Nabii Isa akamwambia Mungu hajaribiwi, Mungu hujaribu yeye. Usio utamjaribu Mungu, yeye Mungu utakujaribu wewe. Basi sisi tumekuwa ni wanyonge, twendeni jamani, bwana haifai bwana. Mambo haya tuwateni Mungu bwana. Mbona jamaa wamenyamaa watu wote, kwani tutafanya nini sisi? Fanya wewe mmoja waweza kuokoa umma, au kwa wao ni mmoja bwana. Lakini basi tumejaliwa ndio maradhi yetu. Na ukifuatana nawe ukizunguka nyuma utaona unabakia peke yako. Wako wapi? Kama wale Sayyidina Hussein. Sayyidina Hussein alibaiwa na watu 16,000 kwa mabarua, kwa bai'a ambayo kwamba sisi tuko tayari kufa. Ndio Sheikh Muhammad Abdul kanena Sayyidina Hussein watu wamefanya makosa kwenda Al-Kufa. La, Sayyidina Hussein alimfuata babu yake. Babu yake alikuwa watu 70 tu, akamwambia ndio Madina tutakunusuru. Mtume sallallahu alaihi wasallam watu 70 tu walikuwa, akamwambia ukia Madina tutakunusuru. Na Mtume akaenda Madina akapata izazi hali hiyo. Yeye ni 16,000, kwa nini asiende? Ule ni 70 tu. Lakini aina ahlul Kufa min ahli al-Madina? Wapi? 16,000 alipokwenda Muslim bin Aqil akamtupa wote. Ilipofungwa jeshi kwenda kupiga Sayyidina Hussein, wale walioandika barua ndio waliokwenda kumpiga zita Sayyidina Hussein. Sayyidina Ali akatukana sana tutakufa, kasoma kaka barua zao. Hawa idai wao ndio mashia Sayyidina Ali, ndio waliomtupa Sayyidina Ali kila mahala. Humtupa kisha kwa ketu kalia. Hakuna. Walimtupa Sayyidina Hussein, Sayyidina Hussein akauawa. Baada ya kuuawa wakatengeza jeshi 60,000 wakaita Tawabina. Kwa nini sitengeze pale 60,000 Sayyidina Hussein watu 84 tu wakaenda kumsaidia? Baada ameuawa, Ahlul Bait wametiwa pingu, wamedhalilishwa, hata ndio kumuokoa. Lakini Mwenyezi Mungu hufanya atakalo. Wale wale watu walifanya Sayyidina Hussein, Mungu aliletea Hajjaj bin Yusuf. Kawatinda kweli kweli. Akana kanya ara hadhi rusa qad ainat wa qad ana khitafwa. Hizi zito zenu unaziona kama matunda yamekisha sasa ni wakati wa tuna. Nikimwona mtu amechelewa kidogo kichwa chake, nikimwona mtu amefinya uso kichwa. Hajjaji akawaandama, akawaua. Alipokufa alikuwa ameua watu 120,000 sabran, kufurahika tu. Siku ameua kwenye jihadi, ndo ni kuue tu, ndo ni kuue. 120,000. Walikuwa jela ambao kwamba atakuwao hana makosa ni 60,000. Sayyidina Hussein peke yake. Akimaliza Hajjaj bin Yusuf, akashuka Abi Muslim Khurasani, akatoka kutetea Bani al-Abbas, lakini watu walioua ni 500,000. Na huko Ahlul Bait pata tabu. Basi na sisi tukiata mambo si kwa Mungu atayahata, lakini tutadhurika sisi. Spain, Al-Andalus, fi ardhi Andalusin taltadhu al-amau, ilikuwa hakuna starehe kama Andalus. Spain hakuna mahala paloendelea kama Spain. Ukienda kuangalia ujenzi wao waliojenga msikiti wa Qurtuba, wazungu mpaka yeye wastaajabu, kuna rangi ya miaka 1000 haikutuki ile rangi, miaka 1000 rangi ya miaka. Si tutie msikitini siku 1000 tu rangi tuangalie itakuwa siku 1000. Ile rangi ya riadha imetiwa sasa mwezi wa pili tu, kaangalie hii hapa imetiwa mwezi 6 tu, miaka 1000. Nyumba ile Kasru Zahrai hayajengwa mfano wake. Ajaib na gharaibi, elimu ilikuweko. Wakadharau, wakateta, wakagawanyika, wakafanya mikao. Fakullu biladi fiha amirul mu'minina wa mimbarun. Kila muyu kwa nani? Amirul mu'minina mimbar. Kila mi wakaeka muluku tawaif. Mambrui kuna mfalme wake, Malindi kuna mfalme wake, Mombasa tu Waislamu hao, Mombasa kuna mfalme wake, Garseni kuna mfalme wake, 12 wafalme.
Wazungu walishikana kwa pamoja wote, waliwamaliza Waislamu, wakawamaliza mpaka Waislamu wakatoka wakakimbia, wengine wakaenda mpaka Amu, wengine wakaenda mpaka Barawa, wengine mpaka Ngazija. Ziko kabila nyingine asili yao toka kule kukimbia tu, wengine wakaenda Pate. Kisha thumma kana madha, Uislamu endelee vile vile, lakini wale madhalimu waitwa adabu. Basi imani ikiingia, ushashatul imani kama lina Herakli haitoki tena. Habibu Najari aliingia na imani kubwa sana, wala hakupatikana mtu mwenye imani kama yeye. Akahuambia kaumu zake, akatolea khutba, khutba kama tulisikia hapa, atakhidhu min duni alihatan, hao wala wenu watanifalia nini? Leo mimi nitakudhuriwa, ataweza kuniokoa? Sanamu atakuokoa wapi? Sanamu hakuokoa. Hadithi na Umar maarufu, tuelejeze tupate kuhifadhi tu. Jahilia hata kutoka na safari, mimi sina sanamu, nitatoka yeye bila sanamu. Zamani kwa ni aibu mtu kutoka bila ya sanamu kumsaidia. Tapata wapi sanamu? Hakuna wabao, hakuna kuna kigosla cha tende kitoto. Akasinyanga sanamu wa tende, kamtengeneza sanamu wa tende, kamtoa kamkoba, atamsaidia katika safari. Akaenda kapotea ndani ya safari, kapeleka na shida, ndaa imemshika, kamtoa sanamu. Sasa hali yangu nini, taabani mimi, nina ndaa, sina chakula, nifanye nini? Ule sanamu, sanamu nipa nami chakula, mimi nitakufa kwa ndaa, kama hunipi nitakula wewe. Akamvunta mkono akamla. Akaenda mbele kushukua tena ndaa, akamvuta mkono wa pili akamla, akamwandama ile sanamu akamla, mpaka akasikilia. Sayyidina Umar akamwambia, ukupotea nikupotea, mimi namla sanamu na itakidi pia kwa ni Mungu siku na mmeharibika. Baada kwa humla kuna Mungu huliwa. Akamla sanamu. Sasa na Umar kahuteka mwenyewe namna nilikuwa mpotofu mimi. Basi Habibi Najjar akanena, nikipatikana na shida hawaniokoe, hawanikosii, hawaniokoe. Inni amantu birabbikum, mimi nimeamini Mola wenu. Hapo ameshakuwa shujaa. Kule wamali ya abudu alladhi fatarani, hapa rabbikum, hakuna inni amantu birabbi, ni muamini ule ambaye kwamba nyinyi ni wajibu muamini. Fasmaun, tena sikiani, sikuamini kwa kucha nini. Wengine wakibabaika wakitoka na zituko. Mimi nilikwenda kumtembelea ule waziri adili wa Somalia, akanambia mimi nilikuwa na zangu Russia kusoma ili tuwe makomunisti sisi, maana alikuwa imeshika kweli kweli Somalia. Makomunisti, kuna siku lazima watu watoke, hata sisi kuma watu kataa kutolewa, kuna hizo kinaguluwadha sisi kuna nini, lakini Mwenyezi Mungu akawatia adabu. Basi akaenda kusomea. Mimi nikenda na imani yangu kama mwenyewe na mswala wangu uswali. Kuna mwanamke kizee hufanya kazi pale hoteli, kila siku uniletea matunda, matunda mbalimbali huniletea katika friji langu. Huyu kizee mbona kula kia hutia friji kwangu matunda? Kaambia mzee, kwa nini wewe kunipa matunda mimi? Akaambia nimekuona huswali, sababu wazee wangu walikiswali, sisi tumeziwiliwa. Basi kimwona mtu huswali ufurahi, ndio nikakuletea matunda kwa furaha yangu. Wale wengine kama mbona nyinyi sisi hutupi? Walikuwa kwa watu watatu hao. Mbona sisi hutupi? Kama nyinyi hamuswali. Je, tukiswali utatupa? Kama ndio siwapi kabisa, mtoko mmeswali kwa ajili ya matunda. Mkiswali ndio siwapi kabisa, mtoko mmeswali kwa ajili ya matunda. Akaenesha nguvu sana Malindi nyuma katika sitinati, mwanzo sitinati, mwanzo fungua Darasa Nur. Kule Loford ule mkubwa meneja hoteli aliwaita wafanyaji kazi Waislamu kama Ramadhani tayari, na nyinyi Waislamu mnaila lazima mfunge, kwa sababu kila atakayefunga aandikishe jina lake, sitaki kuharibiwa kazi yangu mimi. Jamaa kaona kaandikisha jina lao ni taharibikiwa kazi, wakaogopa, wakaandika watu kidogo Waislamu. Mtu asijaribu kufunga kama hakuandikisha jina lake. Wewe ufunga, mimi sifungi. Wewe funga, mimi sifungi. Wakaandikisha. Baadaye akamwambia basi imekwisha, imekwisha. Nyinyi mtakao kufunga tukua ni mshahara wenu wa mwezi mzima wa Ramadhani, kapumzikeni, msifanye kazi na mshahara wenu tayari. Nyinyi ambao hamufungi mtafanya kazi asubuhi na mchana badili ya hawa wazungu. Wakaenda kinyume, anataiji aksia, wenye kwamba ndio hatari kubwa hizi.
Ambao kama hutoka kinyume na ufikiria wewe. Wao walifikiri si tusofunga tutapendwa zaidi, kumbe atakufunga ndio watakupendwa zaidi. Kwa sababu hiyo yataka tuyue msimamo. Hakuna kitu kikubwa kama istiqama, wala istaqamu ala tariqa fastaqima wala tattabi'ani, msilinganani. Habibu Najari akana jambo kubwa sana, inni amantu birabbikum fasma'un, nisikiani, sio sikizani. Fasma'un sio fastami'u, la, nisikizani. Nawaambia saraha, mimi nimetoka upande wenu, siko tena upande wenu. Na hii ndio imani ikiingia, hujali mtu yoyote, utamkabili mtu yoyote. Wakamuua, wakamuadhibu. Baada ya kuadhibiwa, qila dkhul janna, mwaka ingia peponi. Wewe huna swala, hakuna malakeni, malaika wa kaburi hakuna tena. Malaika wa kaburi humuuliza yule mtu mwenye shaka naye, sio na shaka humuulizi. Kule Hadramuti kuna bwana mmoja alikufa, mwida malaika kaburi kaa kumuuliza man rabbuka, akamwambia huniuliza mimi shekhe langu fulani ndio nisomesha, basi sijui man rabbuka mpaka leo. Malaika ambaye mwateni huyo, madamu shekhe lake fulani hana haja kuulizwa tena. Wale malaika malakani humuuliza mtu ambao kwamba una shaka naye, na ukimuuliza fa amal mu'min, ule mu'min huna kama tunaenda Sahih al-Bukhari tunakuta mwanzo mwanzo haya hunena molango kadhaa, ma hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum, huyu mtu huyu si ule mtu huyu, hadha ar-rajul huwa huko ameghibu huko, hadha ar-rajul huwa hadha yule mtu innahu nabii, ni mtume. Ule munafiki, ama almunafiqu au almurtabu fa akiambiwa ha ha la adri, haka namna hiyo katika Sahih Bukhari, ha ha la adri, huyu nani huyu? Ha ha la, mpigeni mwadhibuni. Ndio pale tukasoma talqini, na talqini iko imekubaliwa na ulamai wote, yatosha kukubaliwa na Al-Hafidh bin Hajar Al-Asqalani. Kuna hadithi yake waqawahu Adhiya, ametia nguvu Adhiya na yeye amekubali na masala marefu, sio hata kueleza masala talqini. Na Ibn Taymiyyah wenda talqini hufanywa, afanyao hana makosa na sofanya hana makosa. Faida gani sio kumfundisha mtu maneno amekisha kufa? Faida gani mtu kimswalia naye amekufa? Mbona huneni hilo? Faida gani kumswalia ameshakufa? Mwate tumpeleke shimoni tu, ukampeleka msikitini ukamswalia yako. Si kama ni muovu ni muovu, hata ukamswalia bwana. Kama ni mwema ni mwema, hata usimswalie. Zile mambo ni ishara. Ukimswalia kama ni mwema huzidi wema, kama ni muovu hupunguziwa ile maovu yake. Ndio maana ya kumswalia, na ndio maana ya talqini. Kama ni mwema utamkumbusha. Binadamu wakati mwingine hubabaika. Hapa utamwona mtu na akili na hufanya kazi, hando tukuoze, amevishwa na majuba, ameketi hapa, zawaituka zawaituka, bwana si wewe, zawaituka zawaituka zawaituka. Ye huitikia yeye zawaituka zawaituka, hayui maskini kuwa ni ngoja bwana, ngoja tumalize, zawaituka wankahtuka fulana binti fulana, kul qabiltu, naam, kul qabiltu, naam. Hapa tuona maskini zihoja siku ya kuoza. Ukimoza Kiswahili hayui, ukimoza Kiarabu hayui. Hakuna kitu kama kibabaiko. Babaiko waweza kufanya mambo. Wakati pongea moto mkubwa amu zikaka nyumba 158. Kuna bwana mheshimiwa mwenye adabu alikuwa amelala mwenyewe na fulana yake na kitambi. Moto ulipokuwa tayari alivua kitambi chake kapiga kiemba, akatoka kwa fulana mzima, jamani huchomeka nyumbani, bisi kule dukani kwake, bisi amepiga amesukua fulana kwa fulana tu kitambi kushika mkononi. Tazama fadhaa takowe mume wewe, usiogope. Bima ghafara li rabbi ya laita qaumi ya'lamun, natamani watu wangu hiyo. Qila dkhul janna, anaambia ingia peponi. Man alladhi qala lahu, wote mtu wa peponi hujulikana na wote, malaika wote, Mwenyezi Mungu. Qila dkhul janna, qala, yeye akanena baada ya kufa, ya laita qaumi ya'lamun. Hapa hapa tuishada wengi sana usiosoma ya laita qaumi ya'lamun, hapana, hapa Yeye ya idhafa na yeye ya dhamiri hakuna. Usitie shada kabisa wala usivute. Ya laita qaumi ya'lamun, qaumi ya'lamun. Kuvuta ni lazima, ya laita qaumi ya'lamun. Utasikia hao mashekhe walimu na maimamu, ya laita qaumi ya'lamun. Hakuna, sio bwana, hapana idgham mutamathilaini hapo. Qur'ani inazituko sana bwana. Natamani kaumu zangu wanijue bima ghafara li. Kwa hiyo jambo gani Mwenyezi Mungu amenisamehe mimi, waja'alani minal mukramina. Hapa kuna mawili. Kwanza, maiti hunena. Ibn Taymiyyah katika fatawa zake aliulizwa, hal yasma'u al-mauta? Swali lilikuwa ni hawa waliokufa usikia? Qala na'am, yasma'una wa yatakallamuna, husikia na huzungumza, hasa huzungumza katika makaburi. Wewe ukiingia mwanzo jamaa hukupambania tena, fulani imekuja, fulani imekuja, je, habari gani huko duniani, nyumba yako namna gani, imeuzwa, masala madrasa Nuru imekusha vipi huko, masala riadha imekusha vipi, waanze kubaba wakuulize. Jamaa be mwateni huyo bwana, atoka katika kamil mauti, mwate ngapi pumzike. Jamaa ta habari mwida baada ya kupumzika, be fulani yuko wapi? Kamba fulani ametangulia, amekuwa mbele yangu, ametangulia, mbona kwetu hakuya? Adhiba bihi ila ummil hawiya, umepelekwa kwa babake motoni huyo. Kwa nini mbona hakuya huku mpaka umekuya wewe? Habari zote unazo. Muhammad Abdul Wahhab, Sheikh al-Wahabi, katika kitabu chake Ahkamu Tamanni al-Maut, amenena kuna mtu mmoja alimkafini mtu wake akaona zile nguo hazifai, mwingine akafa akaambia kampekee mtu wangu abadilishe sanda, akaenda kabadilisha sanda baada ya kuzikwa. Muhammad Abdul Wahhab hayo kitabu ambacho kimekubaliwa na wenyewe na kina rakma ya tasjili, ati mashekhe wetu amesingizia Muhammad Abdul Wahhab, kimetiwa na rakma ya tasjili na rakma ya faskhi na kile kitabu kina zitu zote, kakiangalie wenyewe Saudia amekubali. Walipouliza mashekhe Saudia, mbona Abdul Wahhab amena maneno sio itikadi yake? Akaambia hakuwahi kusahihisha kitabu hiki. Kwa nini ukikitoa hakuwahi kusahihisha? Nitafikiria jawabu. Basi maiti husikia, huona na habari wanayo pale ukiondoka, wa innahu la yasma'u hafifa ni'alikum, hafif ile ziara taratibu maiti usikia. Ndio Mtume akimwona mtu aenda kuzuru amevaa viatu pita ndani katikati ya makaburi, mwambia ikhla sibtiyataika, vua viatu zako, faqad adhaita wa anaita, umeudhi umetia dhiki wewe. Na ukienda uketi na adabu, na uketi na maiti kama uketi na mtu alio hai, kama ni yeye kweli yule mtu angaliketi namna hiyo. Ndio kwa mzuri mwanachuoni wali dunia mzima, uketi unyoshe maguu kweli, kama uko hai angalifanya namna hiyo. Kenda kumzuru Mtume mwekelee. Hadithi alipokea Al-Qadhi Iyadhi kwa isnadi iliyo sahihi, kumpokea Imam Malik alipoulizwa na mfalme, je, nikimzuru Mtume niekelee kibla nimwekelee? Kama lima tasrifu wajhaka an Rasulillah sallam, utaondosha vipi uso wako na Mtume? Wa huwa shafiuka, ndio mwenye kuombea, mwekelee Mtume. Al-Habib Umar bin Hafidh alipoenda kuzuru alikelea kaburi, kaomba dua, askari kaambia ya Sheikh istakbil qibla. Kaambia kwa nini? Kaambia Allahu fil qibla. Akaambia wapata madhambi ni hao makhatibu wenu, wakitoa khutba tuwekelea sisi kuomba dua, huo Mungu amekuwa upande huu chini pale katika khutba huomba dua, huwa kumomba nani? Mungu. Umekelea wapi? Umekelea wapi? Sasa Mungu uko kibulani, amekuwa kufanya nini huko upande wa chini huko? Mstezeni shere. Mungu uko kula mahala, hakuna pale wazungumza na mtume. Kweli mtume uko hai, utaekelea kibla uzungumze naye? Utakwenda mtume, Rasulullah nisaidie. Umekelea kibla, utamwekelea yeye, ndio adabu yake. Umekelee ile mkula muwajaha. Basi bima ghafara li, kwa sababu amenisamehe Rabbi, waja'alani minal mukramin. Hapa pana nukta faida kubwa sana ya kwa binadamu akifanya jambo apenda ajulikane na siria. Kupenda kusifia kwa jambo ndio ria, lakini kupenda kujulikana si ria. Utaona mahala pangapi binadamu apenda kujulikana? Kwanza ukipata kijana utakwenda kutangaza, nimepata kijana, nimepata kijana, furaha, pata kijana. Kisha ukioa, kuoa watakikanao ni watu watano tu kwa madhhabi yote, wengine ni fujo tu. Atakanaye ni mke aweko na mume Na wali, hao ndio lazima, na mashahidi wawili, mke na mume na mashahidi wawili, nikaha imesihi kwa ijmaa. Wale watu wameya msikitini na mahalua ufanya mambo gani? Nakuuliza wewe, watu msikitini tele wamea, na wakitoka hawa ndio kufanya na karamu au limo la bishati, kufanya kitu gani? Sababu binadamu apenda yulikane ameoa. Oh, mashallah, harusi yangu bana ilifana, msikiti ulia, walikutia hasara, wamekula halua nyingi tu. Wamekula halua nyingi tu, lakini msikiti umea ndio nini? Binadamu. Lakini ufurahi ukifa, ah, mashallah, siku alipokufa mtu wangu bana, msikiti ulia. Si amekufa vile vile? Mke nyinyi watatu tu, wewe na ndugu zako wawili mkamtukua maiti mkampeka mkamswalia, si mmemzika tu, lakini furaha yako msikiti utakaoyae, watu walike, utangaze eti wewe umefiliwa, na mtu akikupa pole huona raha. Adhamallahu ajraka sana, huona raha sana mtu akikupa pole, na ndio ni sunna umpe pole. Na pole huyu jamaa yangu sina, kila akrab zaidi lazima ampe mtu abadi. Mtu wetu amekufa, lazima Ahmad anipe pole mimi, kwa sababu ni mkubwa wake. Sio sasa mimi na yeye ni baba mmoja mama mmoja, la. Amekufa kijana chake, lazima mimi nimpe pole yeye. Ni kijana chetu sote. Hapana, sharia kula akrabi. Hii ndio binadamu. Inna huznan fi saati almauti adhafa sururin fi saati almiladi. Rahinu Mahbasaini asema hivyo, kuhuzunika siku ya kufa huongezeka furaha mara nyingi kuliko siku ya kuzawa. Kuna kasida yake mzuri sana ambayo kwamba yeye amena maneno mengi sana, ni kasida ambayo kwamba ukisoma maneno yake ni hiyo kwanza beti kama hono, kisha kwambia ruba lahdin qad sara lahdan miraran dhahikin min tazahum al-afdadi, ule ufuko umekuwa ufuko mara nyingi sana. Dhahik tena wateka min tazahum al-afdadi, watu hao walikuwa hawapendani, wameketi ufuko mmoja. Khafif alwata, ukienda ndio taratibu. Ma adhunnu adima la ardhi illa min hadhihi al-ajsad, nenda taratibu. Huu mtanga wote ni kuna mwili tini kwa tini. Kasida mzuri sana, ghaira mujdin fi millati wa i'tiqadi na hubakin wala tarannumu shadi, ndio mwanzo baiti ghairu mujdin. Basi huyu ndio Habibu Najari. Mwisho wa kisa, sisi tutafanya namna gani kwa matatizo ya kidini? Tutawatia kina fulani tu. Abdurrahim bwana hutosha nyinyi bwana, nyinyi mashekhe kazi yenu na kazi kubwa. Mashekhe bwana hawaneni, mashekhe wamekuwa makhawafi. Wewe usio shekhe nena, ondosha ukhawafi wewe bwana. Mashekhe hawaneni, nitanena mimi, mbona huneni? Mashekhe hawafanyi, fanya wewe. Mwisho kupata udhuru wewe. Mashekhe bwana, wale mashekhe bwana hata darasa zao zinaweke hawa, mambo mengine hawayaneni kama yasoneno amekuatia wewe unene. Yeye amenena ile atakayo na mengi ameyata kasidi na wewe upate kunena. Tutolee aya na hadithi. Kwa sababu hiyo tusiwabandike mashekhe. Hakuna mashekhe, hakuna rijalul kahanuti katika Uislamu. Hawa kazi yao ni mashekhe, sio kuna Abdurrahim na Fadhil ndio mashekhe. Awezao kuongoza ni shekhe. Hakuna rijalul kahanuti, watu maalum kazi yao ni mashekhe tu. Hawafai kunena, hawafai kufanya siasa, hawafai kufanya biashara. Hapana. Agizia mali kutoka Spain, agizia mali kutoka Australia, agizia mali kutoka Japani, agizia mali na uagize na duka na majumba makubwa makubwa, na darasa yako endelea. Darasa yako na msikitini huko. Hakuna maana sisi ni mashekhe basi taketi hapa ni kutia Fatiha. Mtu akitota shilingi 50 tutie Fatiha, ukimpa senti katiti tutie Fatiha nusu. Huyo amenipa senti katiti, siwezi kumtia Fatiha kamili. Hakuna, fanya, shughulika. Wa amal ma wara albihar, mtume anafanya kazi overseas, mtume mwenyewe. Mameli kungojea Mombasa huko, mwambie ngojeni kwanza malize kuswali. Imekuwa meli kutoka Japani, imekuwa meli kutoka Scandinavia, zimeegesha hapa zako mali. Naam, mmesikia habari, ngoja siwezi kuata swala kuangalia meli zenu. Swala hao ndio shekhe huyo.
Habib Saleh ukamwambia kuwa mlimwengu, kuwa ulimwengu, usiwe mlimwengu. Ulimwengu mzima ukusanye, lakini usitawaliwe na ulimwengu. Yeo wewe mashallah tu samaki tu, meshapata samaki. Twende kwa swala dhuhuri, samaki akiingia nitakosa. Utayari kwa tadhuhuri kwa ajili samaki. Na pengine kujibisha jawabu ya kutekesha, twende ukasali, mimi si tahara. Uliingia lini hedhini mwanamume? Ikiwa ni nguo si tahara, mai tele pani ile bure. Maya pani utahirisha. Ikiwa nguo ina choo, ina mikoyo, kaivike pale pani. Kama huna nguo nyingine, keti kwenye mai, uanike nguo kwenye mtanga, ikikauka uvae bure. Kitambi chako sicho hicho, kimeingia najisi, kioshe ndani ya mai ukioshe, kisha toke ukeke kwenye mtanga pale ufuo, wewe uketi ndani ya mai, mai pani hayadhuru, ni afia. Hata uketi masaa matatu mane, hakuna mai yenye nafuu kama afia. Kuna carbonate acid zile ambazo kama utazipata, keti upate carbonate acid uoe. Hakuna kunyosha mwili kama kuoea. Adham haraka asibaha, haraka kubwa ni kuoea, ziungo zote hunyoka. Ukiwa mwili wako hukuuma nini, kwa si lazima uende. Wala tughilana idha ma sabahta fa inna salamata fi sahil, usiende ndani ukiogelea, amani mpani huko pale pale pani wewe. Wale usali ukombea mai ya Tungu, bahari ya Tungu ni mai Kikombeni. Mai Kikombeni, Tungu ni bahari kubwa sana, utamwona huyo maskini taabane. Wewe umekishika kikombe kwa mkono, yeye hoea, enda huko ndio bahari ya Tungu. Na hiyo sio kuogelea, la tughilana, usitubukize idha masabahta, ukiogelea, fa inna salamata fi sahili, amani iko pwani. Kingoje kitambi chako, lakini mimi si tahara, mbona umekuwa msikitini? Na pengine hata umekuwa maulidini, msiba ndio nao. Umekuwa maulidini, umeketi mbele, wakati sala umetoka nje, mbona usali astahara? Umeingia vipi msikitini istahara? Wale haukiwa maulidini, umekuwa pilauni. Mtu ana mimba na mimi nimekuwa pilauni siku ya maulidini. Maulidini, alama maulidi ni kuswali. Huyo mwenye maulidi ndio amekufa na hutuambia tuswali. Wewe sikumpenda mwenye maulidi sio kaya mpaka hufa. Jamani, swalini swalini, as-sala as-sala, mpaka amekufa, sala sala. Wewe enda kumsifu kisha muafsi. Ni mimi nimeshuka ni mwalimu, mizigo mine, mmoja uko kitwani, mmoja umefunga hapa, miwili mkononi, wewe umekuwa hata kunipa mkono kwenye busu, ndio fanya jana zetu hakusaidia tena. Maana kuna adabu sana. Na la kubusu siku hizi kuna kubusia ni mumasaha na ni makruhi kwa ijma'i kufuta vumbi. Ni musafaha ndio kaida, na takbili ikiwa mtu amekushinda hasa basi, ama ile mumasaha hakuna. Na ndio jana sasa mfundishwa na wazee wao hasa tena kwa mtazama pia basi pana vumbi katita hapa, ati heshima hiyo umekuheshimu. Jamani, tusitezeeni bwana hapa, inshallah tutakoma, lakini tutanabahini. Asoswali hampendi mtume, ni adui kabisa. Habib Saleh kuna maulidi ya Kiswahili amesoma, kumeadhiniwa adhani ya kwanza alfajiri, jamaa kalikuendelea. Habib Saleh akatoka na bakora yake, hamumpendi mtume utakuwa piga, hamumpendi ondokeni, akafukuza watoto. Mmesikia hayya ala salah hayya ala falah, nyinyi muendelea. Ampenda mtume kisikia hayya ala salah hayya ala falah hukoma. Na kama bado kama habaja adhani tayari, tusomeni dua. Hata ni kina Zamuni kina Abdullah Musa, kwa leo atakosa na wakosa wanakosa mara 100, lakini swala sikosa. Swalini kisha endelee. Mwambie bwana tumechelewa, tukaswali alfajiri. Kisha nyinyi madrasa tatu mlobakia baada ya sala na harisa yenu tutawekea. Inshallah Mungu atubarikie hapa, atimizie nia zetu. Naam. Haya. Kabisa.
Mimi namsilimisha mtu kama saa 6 za mchana. Sasa kutoka pale nilipomsilimisha saa zile mpaka magharibi, ataendelea na saumu au atakula tu, na zile siku za nyuma ataendelea kuzifunga, akimaliza ya Ramadhani.
Swala yako mzuri sana. Mtu amesilimu saa 6 mchana.
La kwanza hilo. Jambo la pili, utakuta watu wameswali katika safu ya kwanza hii na kuna safu nyingine hapa, ukipigwa salamu alaikum utamwona mtu ametoka huko kawatu huko kawatu, hukumu yake taka tuijue. Jambo la tatu, ulituambia katika pepo
Aha.
Wale wa safu ya nyuma na wale wengine kuchelewa.
Aha.
Kuchelewa kwao pale wanapokaa huwa wanakuwa katika adhabu au wamekaa tu wamechelewa.
Wamekaa humiza mate.
Mezamate ni sahali kuliko kukaa namna yote pale ni mlango wa pepo. Maanake ikiwa mkuketi tu hakuna neno, tumeketi Mambrui miaka 75, haitakuwa pale kama Mambrui, itakuwa pale pazuri.
Aya. Swala zako mzuri wewe. Swala zako za kiakili sana bwana. Swala ya kwanza, mtu umemsilimisha dhuhuri. Hapo ulama amekwambia akiweza kufanya imsaki ni bora, lakini halazimishwi. Mwombe sisi ufunga, ukiweza kujizuilia mpaka magharibi itakuwa ni uzuri. Akamba lakini mimi sasa mmekwisha kutengeza nyama zangu kule, mmetengeza, nikiziacha zitaharibika. Usimwambie nenda kale, la, mwache tu ende. Lakini mwambie lakini kesho ufunge. Usimwambie nenda kale, shetu ukimwambia umemsaidia. Lakini sasa wewe umeshakusilimu na lazima ufunge, na uzuri sasa usile mpaka magharibi. Lakini kuna nyama zangu umetengeza na nini, kama kesho ufunge lazima. Wala siku hii hailipi, sababu alikuwa hakuinuka na nia, hakupata nia. Swala ya pili, walioketi safu za mbele wakapasua watu. Wa yahrumu takhatti riqabi nnas, ni haramu kupasua shingo za watu, kuingia na kutoka, ila kwa dharura ambayo kwamba huna budi. Wewe ni mtu atakikana kulembee, kumeazana, waweza kupasua watu kando kati, kumbe ndio uongozao, ndio shekhe na watu wakuyua, na wewe umekuwa kwa wakati, lakini mashallah watu wamekuwa wengi. Simodo lugha sasa kumeshona msikitini, waweza kupasua pale. Ama umechelewa tu wataketi mbele, maanake video ikutukue tuonekane na mimi niko safu ya mbele, tena ikutukue na wewe umelala usindia. Aibu gani hiyo? Safadhali keti nyuma kutukuliwa katika video. Basi pale hufai, ni haramu, si karaha, ila uone nafasi imewatwa katika kukungia safu ya mbele. Kuna nafasi ya kuingia mtu pale na watu wakuingia pale, waweza kupasua safu kwa kuiziba ile nafasi. Kuondoka hufai kuondoka mpaka uhakikishe mambo mawili. Kwanza upate ndia, usimruke mtu shingo yake. Mathala utoke kule kama nafasi kule uende mpaka kule, kule urudi mpaka hapa, hapa uende mpaka kule, ufuate ile nafasi ya pale, pale kwa nafasi ya kupita bila kumruka mtu, ila ikiwa ni dharura au ni haja. Wewe umekuja kuswali, kuna safari kungojea. Wewe umekuja kwa safari kuswali, kuna mizigo imeingia. Wewe umekuja kuswali, umemwata fundi, ataweza kuniharibia kazi yangu. Pale ukipiga salamu waweza kushopoka. Ama kushopoka haraka ni makosa makubwa. Mtume alikasirika sana kumwona mtu ushopoka ndani ya sala. Hata mwa alikipiga salamu alikitoka, kipiga salamu Mtume kamwona, akamwambia ule hana haja kwa Mungu ule, una haraka gani? Ukimbia namna hiyo? Akaenda kaambia yule, akamwambia Rasulullah, hukunielewa, mimi nina haja sana kwa Mungu, lakini nguo ya kuswalia ni hini tu. Huswalia mimi kipiga salamu henda kumpa mke wangu, na wewe kuswali. Hatuna nguo ya pili. Huo ndio udhuru. Na mtu ukiwa anashaka naye muulize, kama Mtume hakukasirika aliwaambia sahaba ule hana haja ya Mungu. Ama kutoka msikitini kabla ya imamu ni makruh. Imamu ndio atokao mwanzo. Na ile Mtume la yazidu an yaqula Allahumma inna ala dhikrika wa shukrika thumma yansarifu. Kiarabu kimekupotea. Yansarifu si kutoka, yansarifu kupondoka. Sarafa amepondoa, insarafa amepondoka. Asiekelee imamu kibulani ndani isiko kadiri hii, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika, kisha yansarifu azunguke. Katika riwaya nyingine kama lina mwiko Abdul Muhammad al-Wahhabi ay yastaqbilu an-nasa, hiyo yansarifu wa ma Wahabi wenyewe mfasiria ay yastaqbilu an-nasa, usiondoke mpaka uwe kuna ndia ya kuondokea. Hiyo ndio jawabu ya pili. Jawabu ya tatu, ukichelewa chelewa katika safu za sala utaingia peponi mwisho. Wa in dakhala, utaikwa mahala si peponi, hakuna raha yoyote, umeketi tu na sio miaka 75, pengine miaka 30,000 20,000, uketi tu hungoja tu, hakuna mambo ladhi kama kungoja. Wewe umekwenda kwa chifu na barua zako kamili, chifu kwambie ngoja tu, ile nusu saa hushinda miaka 75 ile dhiki kupatao.
Huyu chifu mbona udharau watu huyu? Unaambia ni ngoja tu. Na filhali umeketi kwenye bao na pana na mafeni, lakini ile kuambia kungoja, binadamu mtia dhiki sana jambo la kungoja. Sasa utakubali namna gani watu wameingia peponi hustarehe wana, na pengine uweze kuona unaona kwa penyenye penyenye na mahuri laini wao na mazakula, wewe umeketi huangalia tu. Kwa sababu nini umechelewa safu? Fanya bidii ngana wewe ongea na mapema, wewe uangalie watu. Hapa inshallah tutakoma, tutakutana alasri, na alasiri tutakuwa na wageni wetu wengi, na hiyo ndio siku ya khitami, na khitami yetu kaida 5 kasorobo ya msikiti, sitofuata saa za msikiti. Huswali ishai saa 5 saa sawa huanza kuswali tarawehe. Hatuswali khitami, khitami ile isomayo. Usiende kutembea huswali khitami, huswali tarawehe. Ile ni tarawehe kama kaida, huhitimisha tu ndani yake. Usiende kana uzuka na tumeswali khitami, hakuna swala ya khitami, ni swala tarawehe kama kaida, huhitimisha. Basi inshallah Mungu atukubalie. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat rahim. Ahmad tafatih bidua.
الفاتحة إلى حضرة النبي محمد المصطفى صلى الله عليه.